Mtazamaji wa Thamarat TV, kama ni dakika 90 basi hapa tunasema dakika 90 zimekamilika, lakini tunamaanisha kuwa Mazaug Lunch Party imefikia tamati season 4 kwa siku ya leo, na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kupata maoni mbalimbali kutoka kwa wadau ambao wameweza kuhudhuria hapa, na pembeni yangu wapo wadau ambao wamehudhuria, tuweza kuzungumza nao kuweza kufahamu. Dadangu, salamu alaikum, hali yako?
Salam. Salam.
Unaitwa nani?
Nasra.
Umeionaje leo Mazaug Lunch Party?
Ah, mashallah kwa kweli mjitahidi. Nashukuru Mungu tumemaliza salama, tumeanza vizuri, mashallah.
Umetokea wapi?
Masaki.
Nini ambacho umekipenda? Nini ambacho umevutiwa nacho na nini ambacho leo umekipenda zaidi kuliko chochote?
Kila kitu, kila kitu kuhusu Mazaug, kila kitu, kaswida, everything.
Kweli eh?
Yeah.
Nini ambacho akiongeze labda au akifanye kikubwa zaidi na katika Mazauji inayokuja?
Ah, si kwa sasa bado sijajua, ila mimi nahisi iko sawa. Kwa mimi nilivyoona iko sawa, mwezi wa tatu, mwezi huu sawa. Sasa kama wanavyokuongeza waongeze wenyewe kwa ajili ya mashabiki wao.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, huyo ni shabiki, lakini yupo mamangu hapa. Mama, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Hali yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Naroka Msuya.
Umetokea wapi mama?
Natokea Tabata Kimanga.
Unaizungumziaje shughuli ya leo?
Aisee, shughuli ya leo ni nzuri na nimejifunza mambo mengi sana.
Kikubwa ambacho umeking'amua leo ni nini hasa?
Yaani haswa huyu Mwalimu Makena, yaani aisee, nimejifunza mengi sana.
Okay. Unamshauri nini au unawashauri nini Mazauji ambao wanaandaa tamasha hili mara kwa mara na kuelekea tamasha linalokuja?
Yaani mimi nawashauri waongeze juhudi, waongeze yani sijui hata nisemeje, maana mimi tangia waanzishe mimi ni pati yao ya pili.
Okay. Na unategemea kuwa nyingine pia utakuja?
Yani siwezi kukosa, inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu atuweke hai.
Nikushukuru sana mtazamaji, bado tunaendelea kupata maoni mbalimbali kutoka kwa wadau ambao wamefika hapa, na yupo miongoni mwa wadau hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shami Kisauti huyu miongoni mwa waimbaji kaswida ambaye pia amehudhuria hapa, atatuambia experience yake. Shami, unaizungumziaje shughuli ya leo?
Shule ya leo nzuri, tamu pia. Yaani imekuwa tofauti na zote ambazo nishawahi kuhudhuria.
Umejifunza nini?
Leo nimejifunza vitu vingi kuwemo masuala ya kipaji, malezi kwa watoto, kama mimi mama ambaye mtarajiwa, mke wa mtu mtarajiwa baadaye. Kwa hiyo nahisi mafunzo ambayo niliyopata hapa naweza nikawa mama bora baadaye katika familia yangu.
Unawashauri nini?
Mimi ninachowashauri ambao waliokuja wasiache kuja na wasiokuja waje kwa zaidi, maana elimu hii inapatikana kwa uchache sana afu ni adimu.
Nikushukuru sana mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na watu ambao wamefika hapa na ninaye hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wanakuita nani?
Naitwa Najma Ali na media personality kutoka Kishi Classic Label.
Mara yako ngapi kuhudhuria Mazaug Lunch Party?
Mazaugi ni mara yangu ya tatu.
Okay.
Ehe.
Unajisikiaje leo? Shughuli umeionaje? Unaizungumziaje?
Shughuli imefana mashallah, tumepata elimu kadha wa kadha, tumepata chakula, tumejumuika na Waislamu wenzetu kutoka na sehemu mbalimbali. Ni nzuri zaidi, tumepata walimu leo, tumefundishwa na Anti Sadaka. Kwa hiyo mashallah wamejiandaa vizuri katika hicho walichokifanya.
Umeondoka na nini leo?
Nimeondoka na vitu vingi sana, elimu ya kuhusu malezi kutoka kwa Anti Sadaka, lakini pale shehe wa mshehe mkuu mufti pale wa Magomeni, Shehe Bilali pale katupa naye dawa zake. Basi unaondoka hapa ukiwa una furaha, lakini pia unapata elimu.
Nakushukuru sana.
Shukrani sana.
Hayo ni baadhi ya wadau mbalimbali, mtazamaji wa Thamarat TV, tukiwa bado tunaendelea kusikiliza nini ambacho wameweza kukipokea, lakini ni nao baadhi ya wadau hapa ambao kama unavyoona tayari shughuli imekamilika na watu wanatoka. Dadangu ninaye hapa mbele. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako?
Salam.
Umependeza.
Asante.
Unaitwa nani? Umetokea wapi?
Naitwa Asia, natokea Mbagala.
All the way from Mbagala. Nini ambacho kimekuvutia?
Nimevutiwa na uimbaji pia na nasaha ambazo wamezitoa watu. Nimezisikiliza vizuri na nimepata elimu.
Ni mara yako ngapi kuhudhuria?
Ya kwanza, ila nimependezwa nayo sana. Yeah.
Umetoka na nini leo?
Leo nimetoka na kwamba nasema watu tujiamini sana katika mipango yetu, tusikate tamaa na maneno ya watu.
Basi nikushukuru sana. Miongoni mwa madirekta wazuri sana katika upande wa tasnia ya kaswida, tunamzungumzia Babdeo Miladu, naye pia amefika hapa kuweza kushuhudia nini ambacho kinafanyika katika upande wa tasnia ya kaswida. Babdeo, salamu alaikum.
Wa salama Alhamdulillah.
Vipi hali yako bwana? Unajisikiaje kufika Mazaug Lunch Party Season 4 leo?
Raha sana, raha. Unaona
Umejifunza nini?
vingi ni nifunga elimu, vile vile chakula, chakula chao kizuri, burudani nazo wallahi mashallah.
Ndio.
Tasnia inakuwa.
Nikushukuru sana na mtazamaji, bado tunaendelea kusikiliza maoni mbalimbali ya wadau ambao wamefika hapa, lakini tumetoka kuzungumza na director Babdeo, lakini yupo hapa Saidi Musa Huraira, mzee wa Baitul Halali. Ukizungumzia miongoni mwa watu ambao wanathubutu katika upande wa kaswida, basi ni Huraira akitangaza jambo lake, hata kama mbele kuna nini, basi jambo lake litakwenda vile ambavyo yeye amelipangilia liweze kwenda. Huraira, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali bwana?
Alhamdulillah, kwanza hongera kwa kufika Mazaug Lunch Party.
Shukrani sana.
Hii ni season 4 na naamini kabisa umekuwa ukihudhuria mara kwa mara katika Mazaug Lunch Party. Ya leo unaizungumziaje?
Kwanza ni wapongeze kwa sababu ni jambo zuri. Unajua kuthubutu kufika season ya 4, kuna wengine hata moja hawana, kuna wengine walithubutu moja hawakurudia mpaka leo. Kwa hiyo ni kuwapongeza, wamethubutu, wamefanya. Kwa hiyo ni jambo zuri na mpaka leo naona kuna mwendelezo mzuri, yani graph inapanda, inakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi nawapongeza.
Kuna watu ambao huwa wanabeza hizi, mtu anapoanza wanambeza, lakini mwisho wa siku wanakuja wanakubaliana na matokeo. Kwako ulipoanza, changamoto gani ambazo ulikumbana nazo na kipi ambacho kilikuwa kinakupatia nguvu mpaka unaendelea kufanya Baitul Halal mara?
Kwanza binadamu si tumeumbwa kwa kubeza. Yaani kubeza ni kawaida kwa sababu hata mtoto akianza kutetema utaambia wewe, lakini wanashangaa mara katatama papa papa kakimbia. Ushanielewa? Kwa hiyo ni kawaida watu kubeza, lakini kwangu ni ari, lazima uwe na spirit ya kile ambacho unakifanya na kuamini kwamba ninachokifanya ndicho sahihi. Kwa maana hiyo hata akitokea fulani akasema huyu sio yule anafanya kadha, sio aliendelei, alifanyiki, ile unaleka pembeni kwa sababu linaingia kulia linatokea kushoto, wewe unaendelea jambo lako, ili kesho utakapofanya kitu kikubwa kizuri watu wakapenda. Sasa wale wale waliosema kwamba hakiwi hakifanyiki, wale sasa wanakuwa yani wewe umewahamasisha, yani wanakuja kukubali tena wewe. Kwa hiyo ni kawaida kwa binadamu yani.
Ninao mama zangu hapa ambao nitazungumza nao walau kwa uchache tu. Wamepongea vipi? Mamangu, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Wanakuita nani?
Naitwa Khadija,
Umetokea wapi mamangu?
natokea Kariakoo.
Kilichokuvutia Baitul Halal ni Mazaug Lunch Party Season 4 ni kipi hasa?
Kwanza nimevutiwa na kasida
Kasida tu.
na Qurani kwa sababu mambo ya dini ndio nimeyapenda zaidi.
Okay, umejifunza nini?
Mengi tu kwa watoto wetu wa sasa hivi.
Nikushukuru sana. Mamangu, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Nuru Kakombe.
Umetokea wapi?
Mimi nimetoka SF.
Hey, kilichokuvutia ni nini hasa pale?
Mwaka huu kilichonivutia wingi na mpangilio wa shughuli umekuwa mzuri kuliko mwaka jana tulivyokuwa Starlight. Na pia darasa zilizotolewa na ushauri imeonesha dira kwa Waislamu kwamba tunaweza tukatoka katika hatua moja iliyo dhaifu tukaenda hatua moja iliyokuwa nzuri zaidi kiuchumi na kielimu.
Okay, unawashauri nini waandaaji wa hii event?
Waongeze zaidi sababu naona kadri siku zinavyoenda wanazidi kujitanua siku hadi siku. Na elimu hii sasa hivi tusifanye Mazaug kutoka hapa Kilimanjaro, ipanue zaidi iwe Tanzania nzima, kwa sababu vitu wanavyovipata tunatakiwa watu wengi, kwa sababu ienee Tanzania nzima itatukwamua kutoka yani ile hali dhaifu kwenda katika hali iliyokuwa nzuri zaidi.
Nikushukuru sana. Nipo na Biesha hapa, mmoja wa mama ambao wanafanya harakati kubwa sana katika upande wa kaswida, dini kwa ujumla. Mamangu, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Umenikimbia lakini nimekupata nje. Najua mbio huna.
Sawa sawa, ndo nimetulia.
Unaizungumziaje leo Mazaug Lunch Party?
Leo wameifanya, wamepiga hatua. Naona vijana sasa hivi wanaendelea, lakini tatizo moja naliona mie kwa watu wa kasida hawataki kuungana. Hilo ndo tatizo lao kubwa.
Kila nikijitahidi kuwaunganisha ili hii ikue zaidi, tuwe kama Bongo Flava na nini, hawa wenyewe hawaelewani. Watu wa kasida kila mmoja anafanya kivyake. Hii mie inaniuma kweli. Kitu kiwe kifane, kitu kiwe mchanganyiko wa wenye kasida wote, alafu wote wakiwepo wenye kasida wakikaa pamoja, huyu katoa hii, huyu katoa hii, inaleta mvuto, inaleta umoja, kila mmoja ana watu wake. Ndio maana utakuta wenzetu wanajaza uwanja, wanajaza. Sisi hatukubaliani, lakini nawapongeza, kajitahidi sana Masanza, yeye Malaika na wengine. Sasa hivi Adam Malaika naye anakuja, wengi. Lakini mimi ningefurahi kama bibi yao mama yao mlezi, ningefurahi wangejiunga kwa kitu kimoja, tukafanya jambo kubwa sana ambaye la kushtua kabisa. Tuelewe kama na Waislamu wana kasida na wana muundo mzuri. Hatuna mambo ya kukaa tukukaa vichupi vikaptura, ile sio maadili. Hata Mtanzania hana maadili yale, lakini si unashangaa TV wanaviachia vitu kama vile havitakiwi, kwani hata Mtanzania ambaye akae vile acheze vile, watu wakae, mwanamke kakaa vibaya uchi, vichupi tu vile, ile sio maadili ya Mtanzania. Hata kama ni hiyo wanacheza Bongo Flava, lakini tuende kwa maadili ya Kiafrika na maadili yetu na utamaduni wetu na stara yetu.
Ulichokiona leo na ushauri wako ni upi kwa Masanza kutokana na hichi ambacho amekifanya leo?
Masanza nimefurahika naye sana, kapiga hatua sana, na Mungu amjalie, Mungu amzidishie, azidi kwenda mbele zaidi kuliko hapa. Kama alivyosema mwenyewe, mwakani mwezi wa 3, Mungu ajalie tutaona mengi zaidi, na tunamsapoti kwa vyovyote, tumsapoti na wengine pia wamsapoti, ili vijana wetu nao wainuke. Huku ni kuinuka. Kasida pia ni ajira, kila kitu ajira. Kama wenzetu walivyokuwa ajira, na hii pia ni ajira. Tuwainue sasa vijana wetu wa kasida, ukuti wanakuwa matajiri kwa vile hawapati support nzuri. Na mimi sina zaidi, ila bibi yao nawatakia kila la kheri, kila wanaofanya jambo la kheri Mungu amzidishie, Mungu ampe baraka, awe zaidi na zaidi na zaidi.
Nikushukuru sana mama.
Asante.
Mtazamaji, hayo ni baadhi ya maoni tu ya wale ambao wameweza kufika hapa, lakini natamani ni kupeleke kwa wale ambao wameweza kushiriki katika udhamini wa Mazaug Lunch Party kwa Season 4. Tutaweza kusikiliza maoni yao, nini ambacho kimewavutia, lakini matarajio ni nini na kipi ambacho wamekiona, labda wanatamani kuwekeza zaidi. Naitwa Mustafa Ismail, nyuma ya kamera ni Omar Mwanasala.